Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM News, na moja kwa moja tupo hapa katika soko la Mahakama ya Ndizi Mabibo jijini Dar es Salaam. Tumekuja kuangalia maendeleo ya soko hili la Mahakama ya Ndizi baada ya kukabidhiwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, na kubwa zaidi tunakwenda kutazama kile ambacho kimeweza kufanywa mpaka hivi sasa, na tutakwenda kutazama hapa kwa uongozi wa soko wanatufafanulia kile ambacho kimeweza kufanyika mpaka hivi sasa. Karibu sana katika PM News, mimi naitwa Juma Idi. Twende tukaone basi uongozi unatuambia nini.
Kwa jina naitwa Nurdin Mazige, ni muhasibu katika soko la Mabibo. Hapa namwakilisha meneja wa soko. Kwa kifupi, soko tumelichukua tarehe 17 mwezi wa 8, tarehe 18 tukaanza rasmi kazi baada ya kukabidhiwa. Baada ya kikao cha mkuu wa mkoa akatukabidhi soko kwa mara nyingine tena. Baada ya kutukabidhi, kwa sasa tuko kwenye harakati za uboreshaji wa soko. Katika harakati hizi tumepatiwa shilingi milioni 600 kwa ajili ya kufanya maboresho. Miongoni mwa maboresho ni ujenzi wa mabanda, ujenzi wa shedi. Tuna mpango wa kujenga shedi 12, yani mabanda 12 katika vitengo mbalimbali, ila kwa sasa tushakamilisha banda moja, hiyo ishakamilika, biashara tayari wako ndani. Lakini vile vile kuna mpango wa uboreshaji wa utengenezaji wa barabara kuzunguka soko zima. Hii itakuwa na urefu wa zaidi ya mita 500 kuzunguka soko zima, na tayari sehemu ishaanza kule upande wa ndizi. Lakini pia usafi na mazingira, hiki ni kitengo ambacho nacho ni muhimu sana. Kitengo hiki ili kuboresha vizuri, tumewapa kazi Suma JKT. Suma JKT wamekuja na timu yao hapa, wamepewa kazi, kwa hiyo ndio wanashughulikia masuala yote yanayohusiana na usafi.
Baada ya kupata maelezo kutoka kwa uongozi wa soko, tumeweza kuzunguka na kujionea ile miundombinu ambayo inakwenda kuboreshwa na vile vitu ambavyo vimeweza kuboreshwa mpaka hivi sasa, ikiwamo banda lile la sehemu ambayo ya kuuzia ndizi, banda likiwa jipya kabisa na umeshuhudia. Lakini pia maelezo ambayo yameweza kutolewa ya miundombinu tumeweza kushuhudia na kuikagua. Lakini hapa sasa tunakutana na wafanya biashara hawa, watajieleza shughuli zao za hapa sokoni, na kubwa zaidi kwenda kutuelezea kile ambacho wameweza kukiona tangu uongozi mpya wa halmashauri kuweza kusimamia soko hili.
Kwa jina mimi naitwa Mtaruna Ali Idi, ni mfanyabiashara wa nyanya hapa. Kwa uongozi huu ulioingia sasa hivi, kwa kusema ukweli bado hatujaona mabadiliko. Ndo wameanza hapo kutengeneza tengeneza hapo. Ila sasa kuna changamoto moja tunaiona na tulijaribu hata kuilalamikia. Wanataka kupitisha barabara hapa. Sasa hii barabara sokoni kuwa na barabarani ndo tulikuwa tunaona hatuelewi inakuwa kuwaje.
Naitwa Telesfori Anthony Francis, ni mfanyabiashara wa soko la ndizi Mabibo hapa, lakini kwenye kitengo cha nyanya. Changamoto kubwa tu inayotutishia amani ni hiyo kuhusu swala la barabara inayopita katikati ya soko, lakini kuhusu kupanga miundombinu yao hususani kwenye mifereji, mitaro kule nyuma, wamejitahidi sana sana, sio kidogo. Pia ramani zao naona kama zinaendana na wakati, lakini tu hilo barabara katikati ya soko italeta changamoto sana.
Mimi naitwa Salmo Mkasi, lakini tofauti yangu mimi baina ya mimi na wao, biashara yetu wote ni moja, lakini katika kueleza mimi kidogo niko tofauti nao. Serikali ikishaingia na program ya kutengeneza kwa ajili ya wananchi wake, kwanza huwa haifeli, lakini pia haiwezi kufanya kitu kwa kuwaharibia watu. Mimi nina imani kabisa kwamba kwa sababu kuna ramani ambayo wanakwenda nayo katika utengenezaji, na kuna ramani hiyo, ramani inayotaka kutumika ni kwa ajili ya maendeleo, lazima watakuwa wanaboresha sehemu nyingine na kuharibu sehemu nyingine.
Mtazamaji, kama tulivyokuambia, milioni 600 ambayo imetolewa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika soko hili la Mahakama ya Ndizi Mabibo.
Baada ya kuingia halmashauri kusimamia soko hili, tumeelezewa kwamba miundombinu mbalimbali imetengenezwa, lakini kubwa zaidi banda hili la wauza ndizi hapa likiwa limewekwa rufu nzuri kabisa ambao tumeweza kuishuhudia, na kama unavyoona katika picha miundombinu yake hakuna maji hapa. Hii ndo kazi ya kwanza ambayo imeweza kufanyika katika zile milioni 600, lakini kazi zingine ambazo zinaendelea kufanyika ni uboreshaji wa miundombinu pamoja na ujenzi wa barabara ambayo itazunguka soko zima.
Naitwa Tido Mganga. Mimi nafikiri ni hili banda. Banda hili tulianza wenyewe upande mmoja, wao wamekuja wameongeza mpande. Tufanye wametupiga kampani. Wametupiga kampani, lakini sisi watu wa ndizi bado banda hili halijatutosha kwa sababu wenzetu wa mshale kule ng'ambo bado. Lakini tunaona juhudi hizi huenda zinaendelea, sisi tunaamini tu kwamba hali itakuwa nzuri.
Na mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia, yeye anasema angependa mabanda zaidi yaweze kuongezwa kama hili la ndizi. Nafikiri litaenda kufanywa kazi na uongozi wa halmashauri. Mimi naitwa Juma Idi, PM News, kutoka soko la ndizi Urafiki, mahakama ya ndizi.